Breez Online TV, the world comes to you.
Hujambo mtazamaji wa Breez Online TV, ni kualika asubuhi ya leo kufahamu yale yaliyopewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo, na moja kwa moja ninayo magazeti yaliyonifikia hapa studio, nikiwa ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, ninalo gazeti la Majira, lakini pia ninalo gazeti Uhuru, gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Jiji, ninalo gazeti la The Echo, lakini pia ninayo magazeti ya Udaku pamoja na yale ya kimichezo yaliyonifikia. Gazeti la Uwazi pia tayari ninalo mkononi, ninalo gazeti la Mwanaspoti, lakini pia ninalo gazeti la Bingwa. Kwa kukualika naitwa Isaac Boniface Mwacha, kwenye ukurasa wangu wa Instagram napatikana kwa jina moja tu la Isa Breeze. Moja kwa moja ninaanza kukujuza yale yaliyopewa kipaumbele, nikianza kutizama gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa kwanza, siri ya miaka 37 iliyoponza ndege ya ATCL Afrika ya Kusini ni habari pekee inayopatikana ukurasa wa kwanza ikiwa imekolezwa na maandishi meusi. Lissu avuka kigingi cha kwanza, ukurasa wa kwanza pia unajinadi. Lakini pia Rais Tshisekedi atangaza serikali iliyojaa wafuasi wa Joseph Kabila. Vifo vyaongezeka ajali ya Morogoro, majeruhi wahitaji chakula, lakini mwingine ajitoa kumlipia deni JPM. Ndivyo ambavyo linajinadi ukurasa wake wa kwanza. Lakini katika zile habari za kijamii, watendaji kata wote waitwa Ikulu, wapinzani wahofia. Ukurasa wa pili unajinadi katika gazeti hili la Mwananchi. Na ukurasa wake wa nyuma unaandika habari za michezo na burudani, ni mambo tano yaliyoiua Simba UD Songo, utayapata hapa. Lakini KMC Azam mechi ya kisasi hii leo. Gazeti Mwananchi ninaliweka kando nikilitizama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, mahakama yasema kesi ya Lissu iendelee, msijipatie fedha kwa njia ya aibu, Dr. Shoo asema. DPP amfungulia mashtaka ya uhujumu uchumi mtuhumiwa wa ubakaji na ulawiti. Mwakyembe asikitishwa na Miss Tanzania, habari inapatikana katika ukurasa wa 21. Ndivyo ambavyo ninaliweka kando gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kupitia ukurasa wake wa kwanza. Nikigeuza ukurasa wake wa nyuma unaandika habari za michezo na burudani, washindi wawili kugawana mamilioni jackpot Sport Pesa. Lakini pia kuna habari semayo Yanga hakuna kulala, ukurasa wake wa habari za michezo na burudani unajinadi hivyo. Hivi ninalitizama gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na kubwa kuliko ni pingamizi dhidi ya Lissu la tupwa. Mahakama sasa yasisitiza kuendelea na kesi ya msingi kupinga kuvuliwa ubunge. Ndivyo ambavyo linajinadi ukurasa wake wa kwanza. Lakini habari nyingine ni mtoto anusurika kifo kwa kubuia cocaine, utaisoma pia, imepewa kipaumbele ukurasa wa kwanza. Mtuhumiwa wa ubakaji ashtakiwa kwa uhujumu. Hili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa kwanza. Na hivi ninaligeuza nyuma ukurasa wake unaandika habari za michezo na burudani. Zahera aisubirisha Zesco, Asim ajadiliwa Simba. Lakini pia kuna habari nyingine isemayo wakali wawili wajishindia milioni 825 za Sport Pesa. Utaisoma habari hiyo kwa kina zaidi. Naliweka kando gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mkononi mwangu ninalo gazeti la Majira. Ukurasa wake wa kwanza lina jinadi Lissu aanza kuruka vihunzi mahakamani. Habari hii inapatikana kwa kina, lakini mwendelezo wake unapatikana katika ukurasa wa 4 kupitia gazeti la Majira. Mtoto wa miaka 3 afanyiwa ukatili wa kingono. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti la Majira. Mahakama yatoa onyo tena kesi ya Mdee. Habari hii inapatikana ukurasa wa kwanza. Lori lingine la anguka Kagera, wananchi wachota mafuta, au utasoma kwa kina. Viongozi wa ACT Wazalendo wapata dhamana polisi. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa kwanza. Mkutano kuhusu maendeleo ya Afrika uanza Yokohama. Utaisoma habari inapatikana ukurasa wa kwanza. Nipa nafasi ya kugeuza ukurasa wake wa nyuma unaoandika habari za michezo na burudani. Na habari kubwa inayopatikana katika ukurasa huu ni safu ya ushambuliaji Yanga ya maumiza kichwa Zahera. Naliweka kando gazeti hilo la Majira nikilitazama gazeti Uhuru, ukurasa wake wa kwanza una jinadi jaji mkuu ataka DNA kuwadhibiti wabakaji wanaochelewesha umeme vijijini sasa kuishia polisi. Ukurasa wake wa kwanza una jinadi, lakini ukurasa wake unaandika habari za michezo na burudani, dakika 180 kuitajirisha Yanga CAF. Ndivyo ambavyo linajinadi msikilizaji, na litizama hivi sasa gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa ni Lissu ambwaga Job Ndugai, mawakili 15, madudu mengine ya CCM kutumia walimu ya naswa, vifo ajali ya lori la mafuta vyafikia 102. Gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu linajinadi ukurasa wake wa kwanza, likinipa nafasi ya kufungua ukurasa wake wa nyuma unaoandika habari za michezo na burudani. Kila mmoja na lake, utasoma habari hiyo, lakini ni burudani tosha ya KMC na Azam hii leo. Yanga Sport Club akili zote kwa Zesco, kesho.
wabisha hodi VPL. Utasoma habari hiyo kwa kina zaidi msikilizaji katika ukurasa wake unaoandika habari za michezo na burudani. Na hivi sasa mtazamaji, mkononi mwangu lipo gazeti la Jiji na habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni ukweli wa zuio la ndege waanikwa. Serikali yaeleza chanzo cha kuzuiliwa ndege Afrika Kusini. Chimbuko la mgogoro ulikuwepo toka mwaka 1980. Dr. Hussein Abbas asema sheria inafuata mkondo wake. Ajali ya moto Morogoro, vifo vyafikia 102, wajane wagane wampa neno Jacqueline Mengi. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa kwanza gazeti hili la Jiji. Ninageuza ukurasa wake wa nyuma unaandika habari za michezo na burudani. Mgunda mshangao Manula kudaka, Msola ahidi makubwa kimataifa. Ukurasa wake unaoandika habari za michezo na burudani. Gazeti la The Echo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni isemayo Tanzania makes bold decision on refugees. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele hapa katika ukurasa wake wa kwanza ni women encouraged to take part in the local capital market. Habari hii inapatikana katika ukurasa huo wa kwanza gazeti la The Echo. Ukurasa wake wa nyuma unaandika habari za michezo na burudani. Blatter reveals Paris was engaged for saying Messi is better than Ronaldo. Ninalieka kando gazeti hilo kwa sasa msikilizaji, ukurasa wake wa nyuma huo unaandika habari za michezo na burudani. Mrembo bongo mwenye ukimwi aishitua, stori yake ina fundisho. Aongea na gazeti la Uwazi, aeleza msururu wa wanaume wanaomtafuta. Ni gazeti la Uwazi hilo ninalieka kando kupitia ukurasa wake wa kwanza, lakini ukurasa wake wa nyuma unaandika inauma sana, baba akatwa ulimi ateseka. Hilo ni gazeti la Uwazi ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwanaspoti, mabilionea wa mwaga noti Yanga, utasoma kwa kina. Lakini Azam afichua ya Kagere, Masta Simba waacha fursa tano tamu, utasoma kwa kina. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma ni rekodi Aguero Silva watishia Drogba na Lampard, utasoma kwa kina. Gazeti la Bingwa ukurasa wake wa kwanza, wameiga moja moja wamekufa. Hayo ni maneno ya Dr. Msola, atuma salamu kwa Zesco. Zahera atua na mkwara mzito, atamba kuunda utatu matata. Ndivyo ambavyo linajinadi, lakini kubwa kuliko ni Simba tulikosea hapa, utasoma kwa kina. Rooney mkewe hali ni tete Marekani. Habari hiyo pia inapatikana katika ule ukurasa wake wa nyuma gazeti la Bingwa. Na mtazamaji, kufikia hapo niseme sina la ziada katika sehemu hii ya kipindi kukuhabarisha yaliyopewa kipaumbele kwenye magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Isaac Boniface Mwacho, kiniita Isaac Mziwanda ni vyema, lakini kwenye ukurasa wa Instagram napatikana kwa jina moja tu la Iza Breeze. Asante na nikusihi usiache kusubscribe YouTube channel ya Breez Online TV, na ni ombi langu kubwa tu kubonyeza ile alama ya notification au alama ya kengele inayokuja pembeni kwa ajili ya kuwa mdau mkubwa sana wa Breez Online TV. Nikutakie asubuhi njema yenye baraka na mafanikio tele. Kwa heri kwa sasa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.